Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie kuhusiana na swala zima la hizi nywele bandia. Mheshimiwa Spika, mimi nilitaka nipate ufahamu. Serikali imefanya tathmini ya kugundua kwamba tuna viwanda vingapi Tanzania ambavyo vinatengeneza nywele bandia? Lakini je, katika hivyo viwanda ni viwanda vingapi vinavyotengeneza quality? Yaani nywele ile nzuri ambayo hata mtu ukivaa unaonekana umevaa umependeza. Ni viwanda vingapi ambavyo vinafanya hiyo kazi? Kwa sababu unaweza ukasema kwamba unataka kulinda viwanda vya ndani, lakini ndio ukaenda kuviua kabisa kuliko ambavyo ilivyo hivi sasa. Leo Mheshimiwa Spika, mimi nafanya biashara ya nywele, nina uamuzi niuze nywele za kutoka nchini kwangu ama niuze nywele za kutoka nje ya nchi. Lakini tufahamu Mheshimiwa Spika, hii biashara ya nywele inafanywa na kina mama wenzetu. Wapo wakina dada ambao wanaishi maisha yao kwa kutegemea hii biashara ya nywele, lakini wanalipa kodi ya serikali. Hawajawahi kukwepa kodi hata siku moja. Mimi ni mdau mmoja wapo na declare kwamba na mimi navaa. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, hichi nilichokivaa mimi kinaweza kikawa tofauti na kitu alichokivaa mtu mwingine, kwa sababu unaweza ukavaa wigi ukajikuta ukitoka hapa mtu anashangaa, hii yule dada ni mbunge kweli? Lakini unavaa wigi unapendeza mpaka kila mtu anakuuliza. Sasa ndio quality zinakwenda namna hiyo. Je, sisi wa Tanzania kwenye viwanda vyetu tayari tuko tayari kutengeneza wigi ambazo hata nikija dukani nasema hii nitavaa nitapendeza? Hebu tuache hawa kina dada, Kina dada ambao wanafanya hizi biashara wamekuwa maarufu sana. Wewe wakina Luluzi, wakina Lelu, wakina nani wanatengeneza nywele, wanaleta nywele nzuri ambazo kila mmoja anatamani aweze kuvaa na aweze kupendeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, nimuombe Mheshimiwa Waziri. Hii ni sekta muhimu kwetu sisi, kwa hiyo ningeomba sana atusaidie angalau kidogo kuacha ile kodi jinsi ilivyo, wanawake wenzetu waendelee kufanya biashara na waweze kufanya vizuri. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.